Mkwere, kumekuwa na kama katrendi hivi ambako watu wengi wamekuwa wakikafuata hasa makomedian kwamba wanafanya comedy na wakati mwingine wanaingia katika kuimba muziki. Tumeona makomedian wengi wanafanya muziki, wanafanya na comedy. Vyote vinakuwa vinabebana kwamba wakienda kwenye performance za jukwaani wanafanya vyote, tofauti na kwako. Kwa nini hujafikiria kuingia kwenye muziki?
Mi kwanza la kwanza sauti sina.
Hiyo hapo ni nini?
Sauti hii ya kazi yangu ingine ya uigizaji, lakini sio ya kuimba. Vocal sina, kwa sababu hata wengine wanaimba kwa kubalance hiyo kazi, kwamba kushika zote mbili huwa wanafeli, tunaona. Lakini wapo ambao wanafanya vizuri, lakini kwa mimi sitaki niwadanganye. Unajua fundi mzuri ni yule anatengeneza gari za aina moja, lakini huwezi kumletea gari aina hii anatengeneza, aina hii anatengeneza, hapana, utakuwa unakosea. Ila ukidina kitu kimoja, hata mtu atajua fundi fulani wa hiki. Ndio maana hata ukienda Kariakoo unaona mtaa mmoja tu ni maduka ya madera tu. Kwa hata mtu ukitoka Kimara, ukitoka wapi, unaenda naenda mtaa fulani kwa ajili ya madera. Umeelewa eh? Lakini ukijichanganya changanya hivyo unamsumbua mteja. Kwa mimi binafsi sina kipaji cha kuimba, siwezi kulazimisha kuimba. Ila wale ambao Mungu amewapa nafasi ya kuimba, wache waimbe.
Mashallah, wache waimbe.
Kama unavyoona kile kina Bambo, Mtanga, umeona bwana, angalau wanaimba kwa comedy lakini ujumbe unafika.
Wanaimba. Katika hawa makomedian wanaoimba, yupi unamkubali zaidi katika uimbaji wake?
Mtanga na Bambo.
Mtanga na Bambo.
Mtanga na Bambo. Lakini hata siku moja niliangalia kipindi cha Kingwendu cha alipopiga ngoma na mdomo.
Kingwendu. Baba yake. Kingwendu balaa yule.
Unajua yuko sahihi, unajua kweli na Wazaramo ni kitu hichi kimoja. Ngoma zetu zinafanana. Sasa yeye alipiga hapo kabla mshibembe, mshibembe. Nilifurahia sana ile kipindi.
Watu wana talanta kweli kweli.